Hii ni taarifa mpya ambayo nimekutana nayo kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi na imeripotiwa kwa mara ya kwanza na Mwananchi Official, na ukipita kwenye ukurasa wao wamepost kuhusiana na Zuchu kulipa milioni 500 tuhuma za kuiba mashairi. Ni mashairi gani hayo? Endelea kutufuatilia ili uweze kufahamu. Unafahamu msanii huyu kwa sasa hivi anatamba na wimbo wake wa Kwikwi ambao unafanya vizuri mpaka sasa hivi una total stream zaidi ya milioni 12 kwenye sehemu zote ambazo Zuchu ameweza kushare. So hii ni taarifa kwamba Zuchu huenda akatakiwa kulipa shilingi milioni 500 kwa kudaiwa kuiba wimbo wa msanii wa Injili Enoch Jonas. Katika malalamiko hayo, Jonas amedai Zuchu amechukua sehemu ya kibwagizo na staili ya kucheza katika wimbo wake wa Wema wa Mungu ambao ulitoka mwaka 2012, lakini ulijulikana zaidi kwa jina la Zunguka, akiutumia katika wimbo wake mpya wa Kwikwi. Taarifa za madai hayo zilianza kusambaa mtandaoni kupitia barua iliyoandikwa na kampuni ya mwanasheria Gerba Solution, ambapo mmoja wake Gerard Magubuka ameambia gazeti la Mwananchi leo Oktoba 22 kuwa mteja wao alikwenda walalamikia kuwa Zuchu katumia kionjo cha wimbo wake huyo. Magabuka amesema tayari wameshapeleka wahusika barua ya madai na nakala nyingine wamepeleka taasisi ya haki miliki, yani tayari wameshapeleka barua WCB Wasafi na shirikisho la wanamuziki Tanzania Shimuta. Akizungumza, Enoch amesema amelazimika kuchukua hatua hiyo baada ya mazungumzo na upande wa Zuchu kushindikana, kwa kumwambia kuwa katika madai hayo hata shilingi milioni 2 hawezi kumlipa. Kwa upande wa COSOTA, wao wamesema swala hilo hapo liko mezani kwao na kilichofanyika ni wasanii wenyewe kuandikiana barua na wao wamepelekewa kama taarifa, hivyo hawawezi kusema lolote kwa sasa. Wamewachia wasanii wenyewe ndio wawasiliane kwanza na baadaye watakuja kuichambua na kuitolea tamko. Kwa upande wa Babu Tale, alipotafutwa kuhusiana na tuhuma hizo, alikiri kuwasiliana na msanii huyo na kumpa majibu hayo ya kutokumpa hela aliyoitaka. Huo ndo mwisho wa kunukuu hii taarifa ya habari ambayo inamhusu Zuchu kumlipa milioni 500 kwa tuhuma za kuiba mashairi. So hiki ndicho ambacho kinaendelea. Nini hasa kitafanyika? Upande wa WCB Wasafi tayari umeshatoa msimamo wao na kwamba wamesema hawawezi kumlipa chochote mwimbaji huyo wa Injili. Maoni yako ni yapi kwenye hili? Jamaa alikuwa sahihi kwenda kushtaki kama ambavyo ameenda kushtaki? Tuandikie hapo kwenye uwanja wa comment. Asante kwa Magic Builders, Samaki Samaki na DSTV.